Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV. Siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhi bin Athumani GUNGURUGWA, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darsa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao zifanywe kama vile Allah tabaraka wa taala anavyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu ambacho atakitumia Shekhe ni Umdatul Ahkami. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe Shekhe ili aendelee na darsa.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumihi. Naam. Jana tulisoma hadithi inayozungumzia mtu mmoja ameingia Mtume sallam ameingia msikitini kwa Mtume sallam anahutubu. Basi akamwambia, ya Rasulullah, hebu tu njia zimekatika, hali mbaya, ukame, tuombee Allah atuletee mvua. Mtume salama akaomba pale, mvua ikaja. Kupata ile Ijumaa inayofuata hivyo hivyo, mvua zikawa nyingi wiki nzima mfululizo. Akaja mtu tena vile vile, ya Rasulullah, e bwana, mvua zimezidi, inaelekea zinataka zituangamize, tuombee Mungu aziondoe, punguze hizi. Mungu akaomba dua, mvua ikaondoka. Tukasema hii ni katika pia tawasuli. Tawasuli ni wewe kumwambia mtu akuombee, amuombee Mungu, akuombee Mungu, inakubalika. Pamoja na kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niombeni nitakuitikieni, niombeni nitawajibu. Lakini hapa tunaona mtu anatoka kumwambia mtume aombe kwa shida yake yeye. Hii ni katika tawasuli. Hata alipokufa Mtume sallama, ammi yake Mzee Abasi ndio walikuwa wanakwenda kule baada ya kuona ukame, wanamwendea Mzee Abasi, anaomba Mungu, mvua inakuja. Pamoja Umar ibn Khattab yupo, ndio alikuwa Amiri Mu'minina. Mlango huu unaashiria kukubalika tawasuli. Tawasuli namna gani? Unamwambia mtu niombee kwa Mungu bwana, inakubalika. Sasa hapa tumsikize maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuhusu hiyo tawasuli. Anasema, waqad qasama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah at-tawassul ila thalathati aqsami. Sheikh al-Islam ameigawa hii tawassul mafungu matatu. Ithnani jaizani, mawili yanakubalika, mafungu mawili. Al-awwalu, la kwanza, talabu dua lillahi min alhayy, kumuomba Mungu, kutaka dua kwa Mungu linalotokana kwa aliye hai, alladhi, ambaye yadhunnu fihi alkhair, ambaye anayedhaniwa unayemdhania kuwa ni mtu wa kheri. Nilisema pale jana, unaweza wewe kumuona mtu wa kheri, una matatizo yako ukamwambia niombee. Ile tawasuli inaitwa, yani kuomba kitu kupitia mtu wa kati. Mtu yupo yule pale, unamwambia bwana niombee pale, hiyo tawasuli. Mungu si yupo? Kwa nini umwambie yule? Mungu asema aduuni astajibu lakum.
Lakini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema inakubalika kwa mtu ambaye wewe unamdhania ni waheri, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, basi unaweza kumwambia niombee dua. Fungu la kwanza hilo. La pili, wathani, na ya pili tawassul bifi'li al-a'mali saliha fahadhani qismani mashru'ani. La pili ni yale matendo mazuri uliyoyatenda wewe, unaweza ukatawasali nayo. Hayo mawili yanatakiwa kisheria. Matendo mazuri namna gani? Chochote kile, umetoa sadaka, umejenga msikiti kama huu, jenga madarisi, umechimba kisima, unafanya kheri fulani za kudumu, sadaka jaria, watu wanafanya wanafaidika. Unaweza ukatawasal kwa kupitia matendo yale. Ya Rabbi, mimi na tatizo bwana, ya Rabbi, lakini naomba uniondolee tatizo hilo kupitia jambo langu lile nililolifanya, nimelifanya kwa ajili yako ya Allah. Tawasul hiyo, na kuomba Mungu uniondolee shida yangu hii kwa lile nililolifanya, na nimelifanya lile kwa ajili yako, si kwa, ni kwa ajili ya Mungu, nimelifanya kwa ikhlasi kabisa. Kwa hiyo niondolee shida yangu hii. Inakubalika hilo. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi. Amma thalithu, wa mali la tatu, fa mamnu'u, limezuiliwa. Wa huwa tawassulu bijahi ahadi min almakhluqina, kutawasali kwa mmoja miongoni mwa viumbe. Hilo yeye amelikataa, lakini huku mwanzo mbona akakubali? Alisema la kwanza ni kumtaka dua kwa aliye hai, mtu mzima unayemdhania kwamba mtu wa kheri, unamwendea kuombee. Hii ya tatu wanasema ya tatu mamnuu, imezuiliwa, huwa tawassul bijai ahadi min almakhluqin, kutawasali kwa mmoja miongoni mwa viumbe. Naomba unifanzie dua bwana, si ndio hiyo? Ambaye aliyo hai au maitan, aliyo hai au maiti. Fahadha la yajuzu, haijuzu, liannahu min wasaili shirki, katika wasila ya shirki hiyo. Hata kwenda makaburini kule nakwenda, ndio maana anapiga kelele, naomba makaburi hivi hivi, hapana kuomba makaburi. Mtu haombi makaburi kule, ndio inapigwa vita hii. Wewe unakwenda kule kaburi la shekhe, mtu mkubwa mnamdhania yule, kaburi la baba yako unamwendea, unamuomba Mungu, ya Rabbi, kwa utukufu wa huyu mzee huyu, naomba unisaidie jambo kadhaa. Sasa unamuomba yule. Hii sio shirki. Ya Rabbi, bijahi Rasulillah, kwa utukufu wa Mtume sallama, naomba unikhidhie haja yangu. Hili wanapinga, lakini hapana, kwa sababu unachoomba humuombi yule. Usinitazame mimi ya Rabbi, muangalie huyu aliyo karibu na wewe sana, ni mtume wako huyu. Sasa nipe mimi, mtazame huyu. Sio shirki. Sasa kama mtu hata akifa akiwa mtukufu ni mtukufu tu, na kinachotakiwa pale ule utukufu wake alionao. Mtume Muhammad hata leo mtukufu, si amekufa, lakini ule utukufu wake bado upo. Hata baba yako si amekufa, lakini wewe heshima unavyomheshimu kama yuko hai, utukufu wake. Kwa hiyo hili amelipinga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, lakini si sahihi. Maulama wengi wanasema hapana, kwa sababu wewe unachoomba humuombi yule, unaomba kupitia utukufu wake, na utukufu hata akifa bado upo, anao tu mtu. Kama alivyo Nyerere, baba wa taifa.
Umekwisha utukufu wake. Si mpaka leo baba wa taifa, baba wa taifa, baba wa taifa. Sasa asiwe Mtume salama bwana, yaani amekufa amekufa kabisa, ndio basi. Wapi usema maneno hayo. Kwa hiyo unaweza wewe kwenda kaburini la mtukufu fulani unayemjua wewe, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu na maneno yake, Allah nakuomba unipe jambo kadhaa na shida kadhaa uniondolee kupitia mtukufu huyu, kwa utukufu wake huyu naomba unipe. Ndio maneno ya kusema kule. Hawendi kuomba makaburi watu kama wanavyodai. Utaombaje kaburi? Unaelewana vizuri hapo eh? Lakini hili linapigwa vita sana. Shirki, shirki, shirki. Hamjaelewa maneno ya kule, wanakuwa hawasemi hivyo. Ndio wanazuia kabisa, mamnuu ziaratul qubur, imezuiliwa kabisa. Kuzuru makaburi inazuiliwa vipi? Wakati Mtume sallam alikuwa anakwenda kuzuru usiku wa manane, anakwenda Baqi kule. Babu salatul khawfi, babu salatil khawfi, swala ya vita. Tukufu wa Islamu, swala tano ni wajibu fardhu aini, inamtaka yeye mwenyewe kuswali na haina udhuru hata chembe, eti sikuswali mimi kwa sababu fulani, isipokuwa mbili tu, kusahau na kulala. Basi muda wa akili, muda wa kuwa akili ipo.
Sasa hivi ya kusahau ipo kweli sasa hivi kwa nyakati tulizokuwa nazo
Ndio ile yosemwa hiyo.
ya kusahau
Kusahau kama ndio umesahau hivyo, hatuwezi kusema labda umefanya makusudi. Imesemwa na mahala pa makusudi basi pataonekana.
ipo kwa wakati tuliokuwa nao, kwa sababu pengine kusahau kipindi hicho ilikuwa adhana haitoki, lakini sasa hivi sababu sasa hivi Songea adhana, ukienda Morogoro adhana, yaani
Kwa maadhana haya ndio, kama hakuna ile udhuru huo basi hakuna kusahau hapo. Kama hivyo unavyosema, unatoka hapa mara adhana. Sasa adhana hiyo wakati huo wewe unacheza bao. Sasa unacheza bao au drafti, alafu utasema nimesahau. Inakuwaje? Hujasahau hapo kwenye bao. Kalangalangala kete zile. Unafanya jambo hasa muhimu, pengine huko mahala unasuluhisha watu, eh bwana. Tahamaki muda umepita. Ala, kumbe muda umepita. Basi ndio kusahau. Na hapo pia adhana zipo kila mahala unasikia. Kwa hiyo swala haina udhuru. Sasa swala ya vita hii imesema salatul khawf, swala ya vita, mahala kuna vita, hofu ya aina yoyote ile, umetengenezwa mfumo wa kuswali wewe, sio uko vitani mwambie sasa bwana jihadi hiyo ipigana, alafu kuswali utakaporudi. Hakuna. Panga ziko hapo, mishari, mikuki ipo hapo, lakini unatakiwa swala, unatakiwa uswali ukifika wakati. Haya, jambo dogo hilo. Sisi mtu mafua tu basi kishaacha kuswali, bwana nina mafua mimi, homa tu, anameza vidonge panado, na homa mimi. Mara uko hapo kwenye cheza draft, na homa mimi. Laisa laha sababu illa alkhawf hadaran au safara. Swala hii kuswaliwa kwake wakati wa hofu, iwe safarini au mjini. Na hii imethibiti katika Qur'an na Sunna na ijma'i maulama.
Waqad waradat bisifati mutaaddida wa kulluha jaizu, imepokewa swala hii ya hofu ya vita kwa sura tofauti, lakini zote zinafaa kuzitumia kuswali hizo. An Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, mtoto wa Umar ibn al-Khattab huyu, radhiallahu anhuma qala, anasema salla bina Rasulullah salat al-khawf, ameswali Mtume sallama swala ya vita, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya masiku yake, allati ambayo laqiya fiha al-aduwa, amekutana na adui vitani, ndio aliswali swala hiyo. Ilikuwaje? Faqamat, alisimama, faqamat taifatun ma'ahu, likasimama kundi pamoja na yeye swafu, wa taifatu, na kundi jingine, biizail aduwi, upande wa adui. Muda wa sala umefika sasa, zinapigwa safu mbili, moja anasimama naye Mtume atahirimiana nao, safu ya pili inakaa upande walioko adui,
Inaelekea wanapeana mgongo
kokote ulioko adui. Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, ataswali pamoja na lile kundi ambalo yuko pamoja naye rakaa moja. Thumma dhahabu, kisha wataondoka wale. Wajaa al-akharuna, alafu litakuja kundi lingine nasimama pale, wale wanarudi kule. Fasalla bihim rak'atan, alafu ataswali nao pia rakaa moja. Na wale wanaoondoka kule wako ndani ya swala pia. Waqadat taifatani, alafu litalipa rakaa moja moja wote wale. Wameswali rakaa moja na Mtume, huyo ameswali rakaa moja na Mtume, wale watalipa. Huo utaratibu wa kwanza huo. Anahirimia nao Mtume sallama, halafu kundi moja litatazama huko kumwangalia adui, kundi lingine ataswali nao rakaa moja. Wakiswali rakaa moja, lile lingine linaondoka, linakuja lingine linaswali naye rakaa moja pia, halafu watajimalizia wenyewe rakaa moja moja. Wale watakuwa ndani ya swala yao vile vile wataondoka mle wakiwa ndani ya swala. Hapana, maana hapa anasema wasalla billati ma'ahu rak'atan thumma dhahabu wa hum fi salatihim, na wao watakuwa ndani ya swala yao hivyo hivyo. Ukishamaliza wanaendelea, wako vitani wanaendelea. An Zaid ibn Ruman an Salih ibn Khawati ibn Jubair amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata rikai. Huyu aliswali na Mtume katika swala ya vita hapo dhata rikai, salat al-khawf. Sasa anasema anna taifatan, hakika ya kundi moja, saffat ma'ahu, likaweka safu pamoja na Mtume. Wa taifatin, na kundi lingine, wajaha al-aduwi, upande walioko adui. Huyo hapa sasa watahirimia na ili kundi litahirimia na Mtume salamu, wale wengine hawahirimii.
Watakaa kwa adui kule kuwatazama,
Yaani ile ambalo halijahirimia itakuwa haliko katika swala.
aliko kwenye swala. Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, litaswali lile kundi ambalo aliyokuwa na mtu rakaa moja. Thumma thabbata qa'iman, kisha Mtume sallama atathibiti hali ya kuwa amesimama. Ile rakaa ya pili anasoma kisomo kirefu kabisa. Anaposoma kisomo kirefu, fa atamu li anfusihim, wale sasa wataachana na imam, watajikamilishia wenyewe. Mtume anasoma pale. Thumma nsarafa, kisha wataondoka wale. Fasafu wajahal adu, watakwenda kupiga safu kwa waliko adui wale, kuwapisha wale waende kwa Mtume sallama pale. Wajaat taifatul ukhra, litakuja kundi lile lilokuwa linawalinda. Fasalla bihim rak'ata, ataswali nao rakaa moja, allati baqiyat, ile iliyobaki kwa Mtume sallama. Thumma thabbata jalisan, kisha Mtume sasa kamaliza rakaa zake atakaa kitako. Wa atammu li anfusihim, wale watamalizia rakaa yao moja ile. Thumma yusallim bihim, kisha atatoa nao salamu pamoja. Ndivyo hiyo inavyokwenda hiyo swala vita hiyo. Isije watu wote washughulike kwenye kuswali wakati adui yupo na wao anawatazama. Kwa sababu ikiwa adui yuko usoni kwenu, utofauti mwingine nao unakuja maelekezo yake. Lakini hapa adui hayuko mbele yenu kule mnakoswali, yuko upande mwingine. Kwa hiyo kundi moja lazima ligeuke kuwatazama wale, kulindeni nyinyi hapo. Akikuoneni mmeshughulika, wote mmesujudu wote, wale maana mnapokaa hapo penginepo wale kule wanaoneni. Lakini likiwa lingine linakwenda kwenye shida, wale umesimama sema wale wanatutizama sisi wale. Basi haya, swala namna hii, hii ni jihadi, lakini hakuna ruhusa hata chembe eti acheni jamani, nyinyi si mnapigani kwa ajili ya Allah. Sasa namna hii bwana, nyinyi acheni, singetoka ruhusa kuacha bwana. Baada mkirudi kwa mtaswali, kwani zinakwisha swala? Hapana. An Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala shahidtu ma'a Rasulillah, nilishuhudia pamoja na Mtume sallama salata al-khawfi, swala ya vita. Fasafafna saffaini, huo mfumo mwingine wa tatu huo, tukapiga sisi safu mbili, khalfa Rasulillahi, nyuma ya Mtume sallama, wote safu hii safu hii, Mtume imamu huyo. Wal aduwu, na yule adui, bainana wa baina alqibla, yuko kati yetu na qibla. Kule tunakoelekea qibla kule ndiko aliko adui. Unaona hapo eh? Basi fakabara nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume akahirimia. Wakabarna jamia, na sisi sote tukahirimia. Adui si yuko kule tunamuona kule. Thumma rakaa, kisha Mtume sallama baada ya kisomo akarukui. Warakana jamia, na sote tukarukui, safu zote mbili.
Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, kisha akainua kichwa chake kutoka kwenye rukui. Wa rafa'na jamia, sote samia Allahu liman hamida. Thumma nhadara bisujudi, kisha akaporomoka Mtume sallama kwenda katika sijida. Wa saffa alladhi yalihi, na safu ambayo iliyomkabili Mtume. We hawa nyuma huko wamesema hawaendi kwenye sijida, atakwenda na safu hii moja kwenye sijida, wengine hawa wanasimama. Lengo ni kuwalinda wote, msiname wote kwenda chini huko. Waqama safu al-muakharu fi nahwi al-aduwi, ile safu nyingine itasimama kuelekea adui, kuwachunga wale. Falamma qadha an-nabiyu, alipomaliza Mtume sallama sujuda, atakapomaliza sijida ile anainuka mpaka juu. Waqama safu alladhi, atasimama na safu ambayo yalihi iliyomfuata Mtume pale. In hadara safu al-muakharu bisujudi, hii safu ya pili sasa naye itateremka kwenda kusujudi. Sasa wale shakuwa wamesimama kwenye rakaa ya pili, wale wanakwenda kumalizia sijida ile ya rakaa ya kwanza. Waqamu, na watasimama. Wanasema in hadara safu almuakhar, itateremka ile safu ya kwanza iliyokuja ya mwisho bisujudi. Waqamu, kwenda kusijida na kwenda kusimama moja kwa moja. Watakutana wapi? Kwenye qiyam kule. Thumma taqaddama safu almuakhar, kisha itatangulia ile safu ya pili kwenda na Mtume, hii ya nyuma sasa kwa raka ya pili. Wataakhara safu almuqaddam, ile safu ya mbele iliyofuatana na Mtume, ile andamana na Mtume itasimama, itachelewa. Thumma rakaa nabiyu, kisha Mtume tarukui. Wa rakana jami'an, sote tutarukui. Thumma rafaa ra'sahu minas sujudi, kisha Mtume atainua kichwa chake kutoka sida. Farafa'na jami'an, sote tutainua kichwa katika itidali. Thumma nhadara Mtume sallama bisujudi wa safu alladhi yalihi, atateremka Mtume sallama kwenye sida na safu iliyomfuata. Alladhi kana muakhara, ilikuwa ya nyuma hiyo mwanzo pale. Fi rak'ati alula, ilikuwa muakhara katika rakaa ya kwanza, ilikuwa ya nyuma kwenye rakaa ya kwanza ile. Faqama safu almuakharu fi nahwi aladui, itasimama ile safu ya nyuma sasa kumwelekea adui. Falamma qadha an-nabiyu, atakapomaliza Mtume sallama fi sujudi, katika sijida, wa safu alladhi yalihi, na ile safu inayomfuata. In hadara safu al-muakharu bisujudi, itaporomoka ile safu ya nyuma huku kwa sijida. Fasajadu, wataleta sijida wale. Thumma sallama an-nabiyu, kisha ataleta salamu Mtume. Wasallamna jamia, na watatoa salamu wote. Huo utaratibu wa pili. Wa tatu huo, kama adui yuko mbele ya kibla kule majangwani humo. Qala Jabiru, Jabiru amesema, kama yasdau harsukum haulai biumaraikum, hivi ndivyo wanavyofanya walinzi wenu hawa kwa watawala wao, ndio hivi namna hii. Dhakara Muslim bitamamihi wa dhakara al-Bukhari tarfa minhu, sehemu katika hiyo akaitaja Imam Bukhari, wa annahu salla salata al-khawf ma'a nabii sallama fi al-ghazwati sabi'a, aliiswali huyu pamoja na Mtume sallama katika vita ya sabaa, ghazwati dhawati riqai, vita za pale dhawati riqai. Kuna eneo hilo zinaitwa dhawati riqai. Mahala hapo inasemwa Walikuwa wanashona bendera zile zilizokatika katika, zilizochakaa zile wanatia viraka, ndio dhawati rikai. Allahu rasulu alam. Kuna masala haya mtu na kuhesabiwa ni swala, ndivyo tunavyoambiwa. Kwanza tu ikaonekana ina kasoro zitapekuliwa mizigo yako yote, ama iache hata ikiwa tena bwana, nenda bwana, ushanusurika, kumbe huko ndio kumeharibika. Basi swala ni muhimu sana, tusifanyie upuzi.
Ambalo nakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Muhyiddin Uthman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Songea. Masjid Songea TV kesho itakuwa live katika muhadhara ambao utaendeshwa na Sheikh Suleiman Abbas Yusuf. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma ya kamera nilikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amir, na mchanganyaji picha ni Raha Salum Matola, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Panapo majaliwa ya Allah, tukutane tena kesho.